Nilipokuwa na utunga wimbo huu studio, nilikuwa nimejua katika upako wa Mungu sana.
Ndio. Aha.
Sababu kuna siri moja nitawaambia ambayo ni siri kubwa sana, samanini. Unajua kuna siku Mungu alinishuhudia akanifunulia ya kwamba mkoa wa Mwanza, unajua Mwanza sio Mwanza.
Ehe.
Mungu akaniambia kuna siri imejificha nyuma ya Mwanza.
Ndio.
Akaniambia Mwanza ni mwanzo wa Tanzania.
Wow.
Yes. Hiyo nimekuelezeni officially kabisa kwa mara ya kwanza katika studio zetu hizi za Jembe FM.
Mwanza ni mwanzo wa Tanzania.
Ndio.
Lakini huwa naeleza pia kanisani napokuwa nahubiri injili ya Kristo ya kwamba Mwanza ndio mwanzo wa Tanzania.
Mm.
Kama kuna jambo la Mungu analileta nchini Tanzania huwa linaanzia Mwanza. Alafu ndio linakwenda kwingineko.
Mhm. Ehe.
Kwa hiyo Mwanza sio Mwanza, ni mwanzo wa Tanzania.
Ni mwanzo.
Yes.
Okay.
So napokuwa nafanya mambo kuhusu mwanzo huwa nakuwa katika hali ya kimungu sana.
Safi sana.
Sababu Mwanza ni madhabahu ya Mungu.
Amina.
Yes.
Hapo hapo, kwa nini moja kwa moja ulisema kwamba Jembe FM kwa wasikilizaji bila shaka tusiondoke kuacha mwaka 2024, ngoja nitengeneze surprise. Kitu gani hasa wewe ulikifikiria cha kwanza, Pastor?
Yes. Asante sana kwa swali hilo zuri. Unajua tunapokuwa tunaishi ama Mungu alipoumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, Mungu hajaumba Mkristo ama hajaumba mpagani ama hajaumba Mwanglikana ama Muislamu ama Muejiti, wherever.
Mm. Ndio. Mhm. Mhm.
Lakini Mungu aliumba mtu kwa mfano wake na kwa sura yake, akamupulizia pumzi ya uhai ndani yake.
Ndio.
Kwa maana hiyo pia ukisoma katika kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 6 anasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana.
Mhm.
Kila mwenye pumzi. Hajataja kwamba watu fulani ama waina fulani. Kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Na kumsifu Bwana si kwamba tu ni mwishoni mwa mwaka. Ni kila siku tunapoamka lazima tumsifu Mungu na kumshukuru yeye aliyetuwezesha sisi kupata uhai huu, na kama tunapumua leo ni kwa sababu yake. Lakini pia tunapokuwa tumefika mwishoni mwa mwaka kunakuwa na mambo mengi.
Sana.
Hususan unajua kuzimu huwa pia wanajiandaa. Unajua katika, nitakwambieni kitu kingine kidogo sana kingine kidogo. Unajua kuna kitu kinaitwa malango ya saa, malango ya saa. Malango ya saa katika ulimwengu wa roho ni ya muhimu sana kuitunza. Kwa mfano, unajua tuna saa 6, tuna saa 9, tuna saa 12, alafu tuna saa 3 hapa juu. Hizo ni malango ya saa zinakaa kama msalaba hivi. Sasa kabla ya kuingia kwenye muda huo husika, kwa mfano kabla ya ile mshale jagota kwenye saa 6, hapa tuna saa 5 na dakika 45. Bado zinasalia dakika 15 tuingie kwenye saa 6 pale. Kwa hiyo hiyo dakika 15 lazima uzichunge kama wewe ni Mkristo kwa mfano, uombe Mungu kwa ajili ya kuhama muda husika kuingia muda mwingine.
Mhm.
Kunakuwa na siri hizo, na ndio hivyo hata kuaga mwaka mmoja kwenda mwaka mwingine kunakuwa na siri hapo katikati ambao watu wengi hawajui.
Mm.
Kunakuwa na mambo mengi sana shetani pia wanaiandaa kwa ajili ya kukwamisha watu, kwa ajili ya kutoa makafara, kwa ajili ya kumwaga damu, kwa ajili ya kupokea mwaka mwingine kwa nguvu mpya. So kuna vitu vingi vinafanyika, natakiwa kuwa makini sana.
Mhm.
Ndio nikaona hapana, sababu Jembe FM ni familia yangu mimi, ni familia yangu sana.
Wow.
Hapa nina ndugu jamaa na marafiki wengi, na ni
Mm.
Ndio.
redio yetu ambayo inafanya vizuri jijini Mwanza na Tanzania na ulimwenguni kote. So nikawiwa nikasema hapana, ngoja nifanye surprise kidogo kwa ajili ya wasikilizaji wa Jembe FM na watazamaji wanaofuatilia kwenye mitandao ya kijamii waweze kukumbuka masuala muhimu katika kujichunga na kujilinda katika kumaliza mwaka na kwenda mwaka mwingine.
Bila shaka. Mhm.
Wow, kamaliza ni uondo wote umekaa kwenye message moja.
Yes.
Eh.
I say mtumishi, mimi nafikiri tutumie platform hii angalau basi watu wafahamu hata nyumbani mwa Bwana kwa mara nyingine, na tuwatajie na namba yako ya simu ili basi kama mtu anaweza akawiwa hata kukutafuta kwa ajili ya kihuduma na nini, basi wanaweza wakakutafuta, kwa sababu time yetu sisi hapa sio rafiki kidogo.
Amen. Yes. Amina. Amen. Amen. Amen.
Mambo mengine yanaweza kaendelea huko.
Amen.
Watu wanakupataje mtumishi?
Watu wananipata mimi kama nilivyosema mwanzoni pale, kanisa linapatikana mtaa wa Mihama.
Ndio.